Eh? Hi cousin. Hi cousin. Hi Makuzo. Hi cousin. Makazini wapendane wasipendane? Watembeleane wasitembeleane? Watafute serikali pamoja wasitafute? Wafukuze Kasongo pamoja wasifukuze? Mimi nimefika hapa kwa Makuzo kujulia nyinyi hali. Makuzo, mko sawa? Kabisa? Hata mimi niko sawa. Naleta salamu kutoka makuzo wenu Mlimani. Mumepokea? Sasa mnajua mimi ajenda yangu ni kidogo sana. Si mnajua chama ya Riggy G inaitwaje? Kazi yake? Kazi yake? Si nisikize ground nimalize kazi. Masinga. Masinga. Hapa mnasemaje? Ati mnasemaje Masinga? Ati Masinga mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe mwizi. Wewe King'ei. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mtu ya kutenga. Adui ya Mkamba. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Bas, sisi tumefika hapa Masaku. Gaza, safari ya kupeleka Kasongo nyumbani imeanza hapa Ukambani. Wakamba mko tayari? Huyu jamaa aende? Kabisa. Mumeamua? Riggy G ako kadi, je wewe? Riggy G ako kadi, je wewe? Mumejipanga? Gen Z mpo? Gen Z mpo? Gen Z mko kadi? Nyinyi Gen Z ndio dawa ya Kasongo. Akisikia Gen Z anatetemeka. Si ndio? Sasa pale mlimani nimemkalia ngumu. Analia kama panya imeshikwa na mtego. Si ndio? Juzi amekuja hapo mlimani, amekuta mwenye boma. Si ndio? Kuna boma haina mzee? Si hapa Ukambani iko mzee wa boma? Mzee ya boma ni nani? Mzee ya hii boma ni nani? Si lazima apewe heshima? Sasa pale hawezi ongea na mtu bila kulipa. Sisi ni wafanyabiashara. Kasongo tulimalizana na yeye ikabaki biashara. Tukasema ukitaka kuongea na sisi uchote. Na pale tumeharibika. Hatuchukua pesa kidogo. Kasongo kwenda mkutano yake ni 3,000. Kupiga makofi 2,000. Kumuonesha meno kucheka 2,000. Sasa amekuja mazishi. Hawezi enda mazishi bila kulipa watu. Ametoa milioni 15. Amepatia wabunge, leteni watu wanishangilie na wapigie Riggy G kelele. So mimi nanyamaza tu. Nikaambiwa na watu yangu, ai, Kasongo analipa watu.